Bwana, mambo vipi?
Fresh inakwaje?
Fresh. Mwaliko wa uzinduzi huu wa Bale umeupata rasmi kutoka kwa nani?
Aunty Ezekiel.
Aunty Ezekiel.
Yes.
Una ushikaji sana wa Aunty Ezekiel au ni kitu gani ambacho kimepelekea ukaribu wenu na Aunty Ezekiel?
Eh bana, mimi ni moja ya mtu ambaye nafanya naye kazi.
Kazi gani? Ana kazi nyingi ambazo anafanya.
Beautiful Posters, kuna Funzo, kuna vitu vingi sana. Movie nyingi nimefanya. Na bado kuna project ambazo hazijatoka. Ni moja ya mshikaji wangu na ni familia yangu.
Wewe unafanya movie.
Yes.
Lakini pia juzi kati tumeona wasanii wengi wameungana kwenye kundi kusupport moja kati ya project ambayo imeanzisha Swahili Felix. Lakini pia sijakuona, lakini wakati huo Aunty yupo kule ndani. Sababu gani ambazo wewe hasijapelekea kuonekana kule?
Eh bana, mimi pale nimepeleka filamu. Tena nimepeleka filamu 4. Ina maana this time naweza kuonekana kule kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu filamu zangu zina kiwango kikubwa. Ila kilichotokea pale Swahili Flix, wameanza kuwapa kipaumbele ma producer ambao walitutangulia sisi kabla ya sisi ambao tulikuja miaka ya 2010, 2012, 2013.
Miongoni mwa movie zako kali ambazo umeproduce wewe mbili tu, ni movie gani na movie gani?
Kuna Chozi Langu ambayo niko na Ahmed PhD, alafu kuna sinema inaitwa Mvuvi Mgeni niko na Prince HDV, alafu kuna sinema inaitwa Mapoa niko pia na Ahmed PhD.
Juzi kati tulifanya interview na Mwijaku alisema wasanii wengi wana njaa. It means kwamba wanaishi maisha ya kuigiza. Labda kwa upande wako wewe, hii ipoje?
Nataka nijue Mwijaku ni nani?
Mwijaku ni mmoja kati ya wasanii ambao pia nao wanafanya tamthilia kwenye vituo vya TV, lakini pia vile vile ni msanii.
Ukiwa kama mwandishi ameshafanya movie gani? Maana simjui.
Tamthilia ambazo mwenyewe pia nimeziona, kuna Kelele, kuna nyingine mpya, kuna Mahusiano, kuna nyingine mpya sasa hivi ambayo inarushwa inaitwa Mahaba.
Eh bana, mimi simjui huyo. Huyo jamaa simjui.
Au mjui Mwijaku? Au sio?
Simjui.
Kitu gani ambacho bana kinakukera sana kwenye tasnia yenu ya Bongo Movie?
Mashauzi ya watu ambao yani kuna baadhi ya wasanii maisha yao magumu, lakini wanapenda kuact maisha.
Miongoni mwa wasanii ambao wana maisha magumu alafu wanaigiza ni nani na nani?
Kakaangu wako wengi bro.
Kama
Wako wengi sana sana sana.
katika hao wengi nataka nitajie wawili.
Sawa. Rich Mtambalike,
Wa pili.
JB.
Kitu cha mwisho ambacho nataka kuongea na mashabiki zako na Watanzania kwa ujumla.
Mimi kwa shabiki zangu napenda nawaambia kwamba waendelee kunisupport kwa sababu na project nyingi naleta nyingi kubwa sana. Sawa. Alafu kingine napenda kuwaachia usia wasanii wenzangu wasipende kuishi maisha ya kuigiza, kwa sababu kuna msanii mimi juzi nimetoka kumgomboa kumlipia 500,000 kodi. Lakini mwisho wa picha akaa kwenye interviews anajifanya na maisha mazuri sana.
Msanii gani?
Ah bro, hapana bro. Hapana bro.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Kaigiza movie gani?
Nyingi, star mkubwa sana Bongo.
Movie miongoni mwa movie ambazo ameigiza, movie gani na movie gani?
Star mkubwa sana Bongo.
Movie gani ameigiza huyo msanii?
Eh?
Movie ambazo ameigiza, movie gani na movie gani?
Niva Super Mario nimemlipia kodi juzi 500,000.
Thanks kwa time yako.